BKT Online TV.
Yeye ambaye ni muumba wa mbingu na ardhi na kila kile kinachochomozewa na mwanga wa jua, yeye ambaye ndiye mmiliki wa hali zetu zote. Baada ya kumshukuru huyu Allah tabaraka wa taala, tumtakie rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu yeye ni miongoni mwa waja wa Allah tabaraka wa taala waliopigana vikali kuhakikisha dini ya Allah tabaraka wa taala inatufikia huku tuliko. Yeye katika wasifu wake tunaona kwamba alipambana dhidi ya batil, alipambana vikali dhidi ya uzushi mpaka ile amana aliyokuwa amekabidhiwa na Allah tabaraka wa taala kuifikisha kwa walimwengu ikatangana kuenea ulimwengu mzima. Hivyo hatuwezi kuacha kumtakia rehma kipenzi huyu, mtume huyu aliyejitoa vikali mpaka tukafikiwa na dini ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Lakini pia masahaba alioshirikiana nao pamoja kuhakikisha dini ya la ilaha illa Allah inafika eneo kubwa la dunia, nao Mwenyezi Mungu awe nao radhi katika maisha waliomo na awaridhie kuingia katika Jannatul Firdaus. Watukufu wa Islam, naihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, pamoja na kuwahusieni ndugu zangu wote kwa ujumla wetu, tumcheni Allah tabaraka wa taala, tumuogopeni Allah tabaraka wa taala, maana hayo ndiyo malengo ya sisi kuwepo katika dunia, kama alivyosema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kwamba hakuwaumba majini na watu bali lengo kubwa ni kumwabudu Allah tabaraka wa taala, sisi pamoja na hao majini. Fa alaina al-i'tinau bima khuliqna, ni juu yetu kutekeleza kile tulichoumbiwa kwacho, ambacho si kingine bali ni nini? Ni ibada. Leo tutazinduana katika mada ambayo itakwenda kwa anwani ya vita dhidi ya nafsi zetu na uadui wa shetani, yaani alghalabatu nafsi wa adawati shayatin. Watukufu wa Islam, ama katika hali tulionayo dunia iliyopo ilivyo sasa hivi imekuwa na masala mengi ambayo yanatufanya sisi wanadamu tusahau malengo. Kila aliyoko katika ulimwengu wa ardhi, wa ulimwengu huu wa dunia na mgongo wa ardhi, anasahau jukumu alilopewa na Bwana Mola wake. Badala yake haishii tu kuacha kutekeleza yale aliyopewa na Mungu wake, bali huanzisha mengine ambayo hakuambiwa na akaenda kuyafanya mambo hayo, na wala hasikii uoga, hasikii vibaya. Kwa nini anafanya mambo ambayo hajaamuriwa? Yote na yote haya ni kwa sababu ya kitu kimoja tu ambacho kwamba amekifanya kuwa ni sehemu kubwa anayoisikiliza zaidi na kuiamini, ilhali eneo hilo ndio linalompoteza katika kuisikiliza nafsi. Lakini si hivyo tu, na mashauri ya sheitani laanatullahi alaihi. Kwa mjumuiko wa vitu hivi viwili vinamfanya mtu akafanya mambo ambayo ni kinyume cha yale aliyoagizwa. Watukufu wa Islam, tunafaa kuelewa kwa kila mwenye akili kwamba kuisikiliza nafsi ni kujikongea moto mbele ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ukisikiliza nafsi inapokuamuru na wewe ukaenda hivyo hivyo ukafuatisha, elewa ya kwamba zile hatua unazopiga kuisikiliza nafsi yako basi ni hatua unazopiga kusogelea moto. Mwenyezi Mungu atulinde. Yambaghi lilaqili an yaqmaha shahwata nafsi biljui, Idha jaa qahara liaduwi llahi taala. Kuna mmoja wanazuoni alisema hivyo kwamba inafaa kwa mtu mwenye akili akayavunja matamanio yake, akavunja kusikiliza nafsi yake vile inavyotaka, biljui, kwa njia moja ambayo ni ya kujishindisha njaa ama swaumu. Pindi anaposikia njaa, wala asile, ajizuie kula, min ajili ya nini? Ya kuvunja matamanio, kwa ajili ya kuvunja na kumnyima nguvu yule adui wa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ambaye ni sheitani laanatullahi alaihi. Kwa nini amesema hivi huyu bwana kwamba matamanio makubwa anayoyapata mtu ni baada ya kuwa tayari ameshiba. Mtu akishiba huwa anatamania vitu vingi. Ndiyo maana akasema hebu jitese kwa kujipa njaa, na hajasema huyu peke yake, bali hata yule kiumbe bora zaidi kwa la ilaha illa Allah amesema hayo. Tutaona hapo. Anasema fa inna wasilata shaitana ashahawata wal akli, ashahawati wal akli washurbi. Amesema kwa nini ujishindishe njaa? Kwa nini ujinyime chakula? Akasema ili umshinde adui wa la ilaha illa Allah ambaye ni sheitani. Na njia za sheitani kumfanya mtu aweze kumkosea Bwana Mola wake ni matamanio na kula na kunywa. Mtu akiwa anayapata mambo haya matatu, hakika ni wazi kabisa atamwasi Allah tabaraka wa taala. Akiyachukua mambo haya matatu, maana yake lazima tu atamwasi Allah tabaraka wa taala. Ndiyo maana tunafaa, ndugu zangu Waislamu, tukajua kwamba kwa nini mtu anafaa kuwa na mapambano na nafsi yake, kwa sababu nafsi yake itamuamrisha mabaya, hivyo anatakiwa kuandaa mpango mkakati wa kukataa yale ambayo nafsi yake inayatamania, kwa sababu haimwamrishi mambo mazuri. Nafsi siku zote inaamuru mambo mabaya. Daraja ambalo analitumia sheitani laanatullahi kumdanganya mtu ili amkosee Bwana Mola wake, ashahawat, ni matamanio. Na shahawati hizi ama matamanio haya huja mtu baada ya kuwa tayari amefanyaje? Ameridhika, ameshiba, amekula, amekunywa vizuri, ndio anapata nguvu ya kuanza kuwaza namna gani ya kumkosea Allah tabaraka wa taala. Huwezi kuwa na njaa, unaswaumu, umejinyima, una kiu yako, halafu useme ukazini. Huwezi kuzini ukiwa na njaa. Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yako maelezo ametuambia, anasema inna shaitan, hakika ya shaitani, yajri min ibni adama majri dami, mwanadamu namna Mwenyezi Mungu alivyomuumba, amemuumba hali ya kuwa ni dhaifu sana, kiasi cha sheitani anaweza kupita katika mishipa yake ya damu. Sheitani laanatullahi alaihi anaweza kuingia katika maisha yetu, akapita katika miili yetu mpaka kwenye bongo zetu, akaingia mishipa ya damu inayosafirisha damu, akapenya akaingia huko. Kwa chochote anachotaka kupandikiza kwetu anaweza. Haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba shaitani, hakika shaitani yajri min ibni adama majri dami, anapita katika nanili mishipa ya mwanadamu, vile damu inavyozunguka na anazunguka hivyo hivyo. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fadhayiku majarihi, basi jaribuni kuziba hizo njia, hivyo vipenyo ambavyo kwamba sheitani laanatullahi anajaribu kupitia. Fadhayiku majarihi, zibeni njia hizo, biljui, kwa kujishindisha njaa, maana yake kwa kufunga. Bado tunaona njia ambazo sheitani laanatullahi alaihi anazitumia Ni nini? Ni shahawati, matamanio, kula na kunywa na vitu kama hivyo. Kupata mtu akawa anafanya kosa, anakwenda huko kwenye majumba ya watu, anavunja, anaiba, anachukua fedha, anakwenda. Lengo anazipeleka wapi? Lengo aende akanywe pombe, aidha akalewe au akale vyakula vizuri. Si ajabu mkamkamata mtu amefanya kosa, mnamwambia kwa nini umefanya hivi? Anaambia ni nini? Ni njaa. Njaa ndio imenifanya nifanye haya. Lengo apate chakula, afanyeje? Akale. Ndio maana amefanya nini? Mabaya. Ashahawati. Jishindisheni njaa, jipeni adhabu ya kutokula kwa nia ya kumtaka la ilaha illa Allah aweze kuwaridhia katika maisha ya dunia, kwa sababu sheitani ametumia hiyo kama kigezo cha kuwapotosheni. Shetani ametumia kigezo cha njaa, kigezo cha kula na kunywa ili kutupotosha dhidi ya kufanya ibada za la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Lakini sio ajabu ukimkuta mtu amekula sana akashiba sana akawa hawezi kutekeleza ibada. Kinachofuata hapo akasinzia au akakaa tu sehemu akaegamia sehemu, hawezi kufanya tena chochote hapo mpaka tumbo lake lifanyeje? Lipunguze kile chakula kilichoingia. Yote haya ni katika njia za shetani. Shetani anakudanganya tu, wewe kula sana, si ulikuwa haujala muda mrefu, kula sana, anakudanganya. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza, anasema fadhayiku majarihi, zipeni hizo njia za shetani laanatullahi, biljui, kwa kujishindisha nini? Kwa kufunga. Akasema Rasulullah, inna aqraba nnasi ila Allahi taala, hakika watu walio wa karibu na Mungu watakaopata malipo mazuri mbele ya Allah subhanahu wa taala, yauma alqiyama, ile siku ya Kiyama, man tala juahu wa atshahu, ni yule mtu ambaye amejishindisha sana njaa, amekaa muda mrefu na kiu. Maana yake amefunga sana, hakula chakula wala hakunywa maji. Mtu ambaye anakuwa na desturi hii ya kujishindisha njaa kwa nia ya la ilaha illa Allah, kwamba amlipe bimaana saumi, akawa hali chakula chake, akawa hanywi maji yake, na si kwamba hana, anavyo, anavunja matamanio tu, ni kwamba ni hakika ana nafasi nzuri mbele ya Allah tabaraka wa taala. Lakini akasema tena Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa a'dhamul mahlukati, na maangamio yaliyo makubwa sana, liibni Adam, kwa mwanadamu, sehemu ambayo ameangukia kuwa mwanadamu kapotea sana. Anasema shahwatul batni, ni pale mtu atakapoliendekeza tumbo lake, yani matamanio ya kula sana. Kama ukijenga tabia hii ya kupenda kula sana, ukijenga tabia hii, tumbo lako litakupeleka pabaya. Utaweza kudhuru watu ili tumbo lako lishibe, utaweza kuwaibia watu ili tumbo lako lishibe, utaweza kufanya kitu chochote almuradi tumbo lako liwe na kitu chochote, hata kwa uongo. Anasema huu ni mtihani mkubwa na ni maangamio makubwa kama mtu atayaendekeza. Lakini anasema fiha akhraja Adama hawahu wa hawahu fil janna, kwa sababu ya tumbo Hawa na Adam walitolewa katika pepo ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, walitolewa wakaletwa katika nyumba ya udhalili ambayo ni nini? Ni dunia. Min dari alqarari ila dari dhilla, waliletwa hapo, wakatolewa peponi, walikuwa wametulia, wakaletwa kwenye nyumba ya udhalili, ili ule lazima uhangaike, udhalilike, uchoke, ufanyeje, ndio unapata hiko chakula tena hata hakitoshi, inawezekana. Anasema idh nahahuma biha an akli shajarataha, wakati ambao Mwenyezi Mungu aliwakataza wasile chakula ambacho aliwakataza katika hiyo pepo, wasisogelee mti aliowakataza. Faghalabathuma shahawatuhuma, Matamanio yao yakawa makubwa sana kiasi yakashinda mpaka akili zao. Wakaenda kufanyaje? Wakasogelea mti ule, wakala kile walichokatazwa. Hapo anasema fabadat laha sawatahuma, zile siri zote ambazo Mwenyezi Mungu alikuwa amewafichia aibu na kasoro, walikuwa hawawezi kujigundua kuwa wana kasoro hizo, zikafanyaje? Zikadhihirika kwao, wakaanza kuona mapungufu yao, wakaanza kuona dosari zao. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya matamanio walishindwa kuyazuia. Wangezuia matamanio yao, maana yake ile hali wasingeigundua. Kwa sisi tunafaa kupambana na nafsi zetu, watukufu wa Islamu. Kadiri ya nafsi inavyokuzungusha, kadiri nafsi inavyokufanya utamanie vitu, wewe ndivyo unavyotakiwa kuzidisha mapambano, kuikatalia nafsi kwamba hiki unachokitaka wewe hakifai, hata ikupambie vipi. Na kwa hakika shetani amesema hapa, inna wasilata shaitana ashahawat, njia anayoitumia shetani ni matamanio ili kumpoteza mtu. Kwa hiyo sisi tunatakiwa kuwa makini kufunga mlango huu, tusiweze kumsikiliza huyu shetani akatupoteza katika njia ambayo haifai. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Nafsi, mtu dhidi ya nafsi yake, vita nzito sana. Sisi wote tunajua namna tunavyoendeshwa na nafsi zetu. Kila mmoja, balil insanu ala nafsi basira, anajua nafsi yake inapendaga kitu gani, na hicho kitu inachopenda nafsi hakiko kwenye haki ni vipi, na inawezekana huwa anashindwa kabisa kuikatalia nafsi yake, anajikuta tayari amefanya. Sasa moja kati ya wanawazuoni wamesema, anasema hivi, manistawalat alaihi nafs, mtu ambaye atakayekubali nafsi yake imtawale, anasema swala asira fi hubbi shahawatiha, mtu ambaye atakayekubali nafsi yake ndiyo iwe mfalme wake, basi atakuwa mtumwa kwa kupenda matamanio ya hiyo nafsi. Kila itakachokuamrisha nafsi yako lazima wewe utakwenda tu, maadamu umeshakubali nafsi yako ndiyo nini mfalme wako. Kwa hiyo sisi tunafaa kukataa kama tulivyoweza kukataa kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi vile vile tukatae vile vile kuisikiliza nafsi, tukatae vile vile kumkataa sheitani laanatullahi alayhi, tumkatae huyu laanatullahi alayhi ambaye anapitia nafsi zetu kutuchonganisha na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumejikomboa inawezekana kwenye vitu vingi, lakini inawezekana kujitoa kwenye mtego wa nafsi zetu bado ni kazi. Inawezekana unaswali, lakini kuna mambo unayoyafanya ambayo ni kinyume kabisa cha sheria. Hufai kuendelea kusema sasa nitafanyaje. Ni muda wa kujing'atua hapo, utakuwa utafute namna ya kutoka, kwa sababu kama utaendelea kuiacha nafsi yako ikutawale hivyo, hakika utakwenda katika moto wa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Utakiwa utoke, hakuna namna. Hata nafsi iwe inalazimisha vipi kwamba nikiacha hapa inawezekana nitakufa. Maana kuna watu huwa wanasema hivyo kwamba kuna jambo akiliacha atakufa, hawezi. Acha wewe, liacha, maadamu unakufa Mungu sanaona nia yako, umekufa kwa sababu umeacha jambo fulani, umekufa kwa sababu umeacha uraibu fulani. Ni jihadi umefanya, hiyo ni jihadi umefanya. Sasa kuliko uendelee kufanya huo uraibu, alafu utakwenda mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kuna hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ilipokelewa na Ibn Thabit, anasema kwamba mtu yoyote atakayejiua kwa jambo lolote ambalo Mwenyezi Mungu amekataza, ina maana atafufuliwa na kitu hicho alichojiua nacho. Utafufuliwa na hicho kitu. Kama umejiua kwa bangi, umevuta bangi mpaka ukafa, itaonekana sababu ya kufa kwako ni bangi, utakwenda utafufuliwa na misokoto ya bangi. Kama ni madawa, utafufuliwa hivyo hivyo.
Chochote kile ambacho ni uraibu ikakupelekea wewe kufa, basi ujue utakwenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na hicho kilichokufanya wewe ufanyeje? Ufe. Sasa umekufa kwa sababu umeacha kuvuta hayo maugonjwa. Wewe ni maugonjwa, umeacha kuvuta hayo ndio ukafa. Si ni jihadi hiyo umefanya? An-nafsu. Umeacha uzinifu ukafa kwa sababu ya kuacha uzinifu. Maana kwa mtu mwingine nikiacha kuzini na kufa. Haya, umeacha uzinifu ukafa, si ni jihadi? Kulikoni ukafe ndani ya uzinifu? Kwa hiyo masala ni mengi ambayo nafsi zetu zinatuendesha kwayo. Kuna mwingine ni mlevi amepindukia wa pombe na anasema nikiacha hapa haiwezekani. Sasa acha jambo hili, sio zuri. Chochote kile kinachotufanya sisi twende kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala, tujitahidi kukiacha, kama alivyosema huyu mwana wa zuoni kwamba nafsi ukiipa ufalme, nafsi ukiifanya ikutawale, inakutawala kweli vibaya. Ukiipa ufalme na mamlaka inakutawala wewe, unakuwa mtumwa. Nafsi ikitaka hiki haupingi, unakwenda tu. Nafsi ikitaka hiki unakwenda. Kuna mtu anaamka usiku anakwenda kutafuta sigara usiku saa 8, anatafuta maduka ili apate sigara. Ni nafsi hii, unaacha kulala unakwenda kuzunguka. Watu washafunga maduka, wakati huo unaitafuta wapi? Na lazima apate. Akishindwa anaenda hata kwa mtu, na vipi unakalalilia hapa, hata kakipisi apate, afute tu roho yake inafanye. Hiyo sio roho, ni nafsi sasa ndio imemuendesha hivyo. Tumuombeni Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na mitihani hii, lakini tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe nguvu ya kuishinda nafsi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Inna Allaha ala sayyidina Ibrahim wa ala alihi sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala alihi sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. وعرض الأربعة الكرام أمة الإسلام منهم أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب وعن بقية من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين.
رضي الله رضي الله رضي الله كرم الله
اللهم يا الله تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وعذاب الدين وعذاب القبر وعذاب الفقر وارزقنا نظر إلى وجهك الكريم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله تعالى يذكركم والله يعلم ما تصنعون. وأقيموا الصلاة.
Usiache kusubscribe BKT Online TV.